Naomba uniambie sasa hivi kabla sijakuchanganya. Hizi nguo uliziacha wapi?
Nimeziacha ulipozikuta. Wewe si ndio umezileta? Basi ulipozikuta ndo nilipoziacha.
Hizi nguo amepewa Kitundu barabarani na muuni. Amesema uliziacha gesti.
Kumbe betri roho. Kumbe betri roho.
Kitundu. Kwa hiyo ina maana mwanangu sasa hivi umemuingiza katika mambo yako ya kipuuzi eh? Hivi wewe kweli Chogo ndio kumsingizia mtoto? Kitundu anapata wapi nguvu ya kutoa hizi nguo huko zilipotoka akazileta hapa? Anawezaje? Au kwa sababu sio mwanao kumzaa? Eh? Kwa sababu ni mtoto wako kufikia ndio maana unafanya yote hayo. Ndio maana kila siku nakwambia Chogo, zaa wa kwako. Ukiona wa kwangu mimi anafaidi sana, zaa wa kwako. Wewe Kitundu ndio kumsingizia? Mtoto sasa hivi yuko shule, unasema kaleta nguo, kaleta nguo saa ngapi? Wakati gani? Chogo unanitafuta. Wewe ndo unahusika na ile swala la wizi. Nimeibiwa na vibaka, wewe ndo utakuwa unahusika. Kwa sababu haiwezekani mimi niibiwe kule, nguo zije zitokee nyumbani. Hebu lete kwanza, lete. Ah, Chogo. Humu ndani niliacha 37,200. Iko wapi? Iko wapi hela yangu?
Unamuuliza nani sasa? Si ukamuulize kwa mhudumu wa gesti alikuhudumia huko, unaniuliza mimi? Au kamuulize kabako alikopo naye, we chizi nini we?
Mimi nilijua tu. Nilijua, ndio maana nilikuwa sitaki kabisa kukuoa. Basi tu. Sijui nini, sijui mliloga kwa hiyo hata sielewi. Wewe wezekani mimi hela nimeacha 37,200 humu ndani. Wewe unaletea nguo, pochi na kila kitu iangalie. Ona, ona, vitambulisho vyote ukuona kinachokufaa humu. Umechukua, umeacha vitambulisho, umechukua hela. Hey, sijaiona.
We tena ukome. Stop kadi tatu, njoo taratibu. Kuna siku umerudi hapa Kitundu kwa kwambia ajala, au kuna siku umerudi hapa Kitundu kwa kwambia hajaoga? Jishikilie baba. Kuwa na mikazo, umenielewa? Sasa nisikize nikwambie, kila kitu chako ninakijua. Wewe unaifanya muni umepinda, nitakufurahisha mwaka huu. Umelianzisha mimi namaliza.
Kumbe betri roho. Kumbe betri roho. Huku kwetu mtaani betri roho. Kila kukicha songo mbingo. Sio mtoto sio mkubwa wote akili ndogo ah.
Yo kazi ronare mwa. Yaani nimechoka kweli kweli. Sasa hao mafundi mpaka dakika hii hawajaja, sijui hiyo hela ya simenti wameshakula anu. Yaani mtu ni dakika moja unaenda pale hadi wewe unawaambia kwamba mimi nataka simenti. Mchanga trip moja unaleta, tunarekebisha chumba. Haya, mwenye chumba anakuja sasa hivi anakitaka chumba chake. Nafanyaje? Ana ile vifundi hivi ndio vifera kabisa. Yaani kuna mafundi wengine magezi hawana akili.
Za saizi.
Zinini? Ogumona ya Rugai, huyu ametoka tena wapi huyu? Yaani mimi nimepangisha mtu na mtu amepangisha mtu. Cho. Ah. Sasa ndio vinini hivi unavifanya? Yaani wewe nimekupangisha na wewe umechukua mpangaji mwingine umemweka ndani. Ulipokuja hapa wewe ulisema unakaa peke yako. Nikakupangisha chumba, nikakukabidhi chumba. Haya, achana na hayo. Wewe unajua mimi na wewe sasa hivi tukoje? Eh? Kanuncha kama gesi. Si ni juzi tu hapa nimetoka kazi ro, eh? Nimekupa hela nikakwambia nu, ipeleke kule kwa mke wangu tu uwe so hiyo usionekane kama mimi sichukui kodi hapa. Nimemaliza kukulipia kodi. Kwa hiyo mimi ndo baba mwenye nyumba yako na mimi ndo mume wako. Umechukua bwana lingine tena umeleta ndani. Aya, yule ni nani?
Yule ni mwanaume wangu. Na mimi hapa nimekuja kupanga chumba. Kwa hiyo naomba usinipangie mtu wa kuwa naye. Na kuhusu kodi, mimi nawe tushamalizana. Sasa shida nini?
Sasa tumemalizana vipi? Tumemalizana vipi? Kumalizana mimi na wewe ni kwamba bado unaishi nyumbani kwangu. Kwani hapa ni kwako au ni kwa yule jamaa yako hapa? Hapa ni kwangu na mimi ndo mwenye sheria na taratibu za hiki chumba. Alafu sikiliza. Yule bwana wako nimeona ameenda kule chooni. Aenda chooni, wewe nilikupangisha chumba kimoja. Choo hakihusiani na chumba. Choo kiko kivyake na chumba kiko kivyake. Ungetaka chumba na choo ungesema nikakutengenezea chumba na choo. Eh? Haya, yule bwana wako akitoka kule mwambie anipe hela. Kile ni choo kinajitegemea, anipe hela kabisa. Kama ameenda double ni 2000. Kama ameenda single ni 1000. Alete hela. Nataka kumuona yule mwanaume hapa. Wanaume wa aina gani kama wale? Eh?
Vipi kiongozi, kuna shida gani hapa?
Mimi siongei na wewe, mimi naongea na mpangaji wangu. Mimi sina mpangaji wa design yako. Ehe, nimekwambia kabisa sitaki mpangaji mwingine tofauti na wewe humu ndani.
Alafu labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nimesikia yote uliokuwa unasema toka nipo huko uani. Mbona unabwata sana? Shida nini kwani? Wewe unamtaka ni mchumba wangu.
Hii nyumba ni ya kwangu. Wewe sikujui, unijui. Mimi ni mwenye nyumba wa huyu, sio mwenye nyumba wa kwako wewe. Wewe sikujui kijana. Alafu wewe kuwa na wanaume wanaojielewa basi. Haya, huyu akitokea amekufa, huyu mtu aina gani wa design hii? Hana hata bima ya afya hapa alipo. Hebu angalia jinsi alivyokaa. Usiniletee madangerous humu ndani. Na kodi kisha mnahama.
Hilo swala kwama sisi hapa kwenye nyumba yako tutahama tu. Alafu unajua nishakuona mara nyingi sana unamfuatafuata sana mwanamke. Unamtaka nini? Eti mshua unamtaka au? Oya, mimi sifagilii hizo pigo ujue. Mimi hizo pigo sifagilii kabisa. Kama wewe unafagilia mwenyewe na kufagilia vile vile. Kama vipi na wewe choma ndani.
Udangaji, umalaya na wizi, umbea ndani ya BETRI LOW, BETRI LOW. Hakuna wafadhali, so mkubwa so mtoto wote BETRI LOW.
Wewe hapa siwezi kukuacha. Nyinyi si mnajifanya wezi. Sasa leo ndo mtaniambia kati yako wewe au babako mwizi nani?
Sasa niachie, mimi sio mwizi, niachie.
Wewe sikuachie. Nyinyi umeiba.
Mimi sijaiba. Niachie.
Twende huku huku kwa babako. Shit, twende.
Kiduchu, mbona unajifungia ndani ndani tu kama utumbo? Toka nje, Mungu akuone wewe.
Nilikuwa nimepumzika zangu. Ehe, kuna mpya gani?
Sasa kuna dili nataka tukalipige chapu kwa haraka, au unasemaje?
Dili gani?
Kuna kidogo hicho kimeuza pikipiki ya mkataba, kikaniambia nitafutie kidemu. Nikasema ili si ndo dili sasa, na mwanangu Kiduchu nikimpeleka pale tunaenda kupiga hela za chapu chapu.
Sasa mpa zipo au mambo yako ya ajabu tena?
Pikipiki kauza 2,500,000. Ni sasa mpa ya kutosha.
Aya sawa, ila sio kaniambia baadaye tunakataa na mimi na wewe sitaki. Aya sawa, ngoja basi nikajiandae.
Unajiandaa nini Kiduchu? Mbona wewe unawaka tu muda wote, yani ngali ngali.
Subiri basi nikavae viatu.
Fanya chapu tuondoke zetu.
BETRI LOW, BETRI LOW, maisha yananchanganya, mapenzi yananchanganya, hela inanchanganya, nahisi tukufa kufa, familia inanchanganya, mwenye nyumba ananchanganya, kazini.
Leo tunakula nini mke wangu?
Lete hela.
Wewe naye rafiki yangu kila kitu hela. Yaani huwezi hata kusema ukoroge hata viuji tukanywe hivyo hivyo.
Nani anywe uji? Mimi Aisha Chogo ninywe uji. Hapo chukulia poa.
Umekucha. Huu mtaa umezidi. Yaani wamesikia tu tunaongea habari ya kula washaanza kupiga hodi. Karibu.
Jamani, hey, jamani taratibu usivunjie huyu mtoto.
Kwa mtoto gani?
Hebu ngoja kwanza. Wewe inakuwaje unabeba mwanangu namna hiyo? Wewe huoni mwili wako na mwili wake uko sawa wewe?
Kwa hiyo mjumbe, unaniona mimi sina akili. Baada uniulize nimemletaje hapa mwanao na sababu inonifanya nimlete hapa, wewe unasema namkunja kunja. Mwanao kaniibia
Kwa hiyo wewe umekosa vitu vya kumsingizia mwanangu mpaka umsingizie wizi. Kakuibia nini huyu?
kuku wangu.
Ha? Yaani ina maana kuku ndio inakufanya umbebe mwanangu hivi? Huyu mwanangu na kuku wako kipi kina thamani?
Kwa hiyo kuku wa nani?
Kuku wa kwako.
Mtoto?
Kwa hiyo wewe sasa unamfananisha mwanangu na kuku, si ndio? Umemwona huyu sawa na kuku.
Mimi hapa kilichonileta ni kupigania haki yangu tu na sio kingine. Kuhusu mtoto mimi hanihusu. Huyo mtoto wa kwako na kuku ni wa kwangu, nataka kuku wangu.
Yaani hapa mimi ndo naamini sasa ulevi sio mzuri. Kwa sababu mambo ya kubadilishana akili na chupa sio mazuri hata kidogo. Akili yako umeweka kwenye chupa, akili ya chupa umeweka kwenye kichwa chako.
Yaani uwezo kufananisha mwanangu mimi na kuku kako kale kamdondo kabloila, unamfananisha na mtoto wangu?
Aha, kwa hiyo mjumbe, siku hizi ushaanza kuwa na dharau kwa raia wako. Yaani mwanao aniibie bado namleta, unasema mimi akili zangu zipo kwenye chupa, si ndio manake? Na inavyoonekana nyie kuku mmemla.
We, tena ukome. Katika familia yetu hatuna ziki kiasi hiko mpaka kuiba vikuku vyako vya 200. Alafu pia inapaswa ujue unaongea na kiongozi, mjumbe wa serikali. Eti baba umeiba? Hajaiba.
Wewe Kitundu, wewe unamjua huyu?
Simjui.
Kuku wake umechukua?
Sijaiba mimi, eti mimi simjui kuku wake jinsia gani na kabila gani. Afa mimi nimeiba kuku wake.
Wala usimchungulie hivyo.
Mimi namfanyia interrogation kama polisi. Nataka nijaribu kuangalia kwenye macho yake, je, kweli kaiba au hajaiba?
Haya wewe tangu lini ukawa polisi? Kuwa mjumbe tu tayari unaweza kujivika vyeo kwa wewe polisi.
Hapa mimi huo masuala ya upolisi, sijui ujumbe, hayajanileta hayo. Kilichonileta hapa ni kuku wangu. Jamani, naombeni mnielewe. Nataka kuku au hela. Na inavyoonekana huyu kuku kauza.
Sikiliza, labda nikupe kitu cha faida yako. Unapoenda kumshtaki mtu nenda na ushahidi. Umekuja umemburuza mwanangu mkuku mkuku, ushahidi huna, kuku hayupo, unasema kaiba. Kakuibiaje huyo kuku? Wakati gani, lini? Wewe unamuona na kuku huyu? Hebu acha kujifanya mahususi kwa mambo yasiyokuhusu bwana. Wewe kama kuku wako umeenda umeuza, umeenda kunywa pombe, unataka kumdanganya mkeo, sema tujue. Lakini mwanangu hajaiba kuku. Kwa sababu umeshaleta kesi kwa kiongozi, nimepokea kesi yako naifanyia kazi. Kesho njoo ofisini nikupe barua uende polisi.
Barua tena. Kwamba sasa hela hakuna, kuku hakuna, natakiwa nipewe barua, si ndio maana yake mjumbe?
Wewe unataka nini?
Hela.
Utoboi.
Sikiliza. Hapa hakuna hela wala kuku. Kama unataka kupigana fresh tupigane, tuko fresh tu.
Wewe ngoja ngoja. Wewe naye unataka kupigana kwa nguvu gani ulizonazo bwana? Sikiliza baba. Wewe nenda, kesho njoo nikupe barua uende polisi. Kama unataka hela, hela hatuna. Kama unataka kuku, kuku hatuna na hatujui jinsi alivyo kuku.
Kwa hiyo huku ndo tunapoelekea.
Nenda bwana.
Bwana nenda bwana we.
Acha leo mtu mwenyewe anakuja kushtaki, muone mwenyewe. Wewe Kitundu, huyo kuku umeiba kweli?
Bas, makosa. Hey, kalisi kutoka kwa baba mzazi. Na vyakulisi vinavyozidi basi. Una lazi mwanangu.
Sio mtoto sio mkubwa, wote akili ndogo.
Kuna nini?
Au usijitoa ufahamu wewe, kilichotuleta hapa ukijui?
Tumefuta hela ya mchezo, tunataka hela yetu.
Sasa hela mchezo nyumbani? Mimi sina nitawaletea jamani. Sasa hela mchezo nyumbani. Tangu lini mchezo tunafuatana nyumbani?
Kumbe watu wanaweza mchezo wanadai wapi? Wewe ulivyokuja pale hukuja na mwanaume wako, ulikuja kujiandikisha na akili zako timamu na ukala hela zetu. Naomba unipe hela niondoke, sina maneno mengi.
Sasa si ndo anayetoa hela? Mimi natoa wapi sasa hela? Sina, ndo msubiri mume wangu akirudi nitawapa.
Hey, wewe hii kazi naifanya na miaka, sijawahi kwenda ovyo. Wewe usinitibu wewe.
Kwa sababu mmekuja kishali ndo maana.
Ah, kishali, sasa ngoja tukuoneshe shali kamili.
Abetwiro, kinachofanyika kielewekio, akili mingi ndimu akili, mjumbe yake rushongeza mapenzi, baba mwenye nyumbani anadai kodi, kama una kodi anataka mapenzi, kisha toa pesa na kudai kodi, udangaji, umalaya na
Wa babu, tulia hivyo hivyo. Usijitingishe, usijambe, kausha kama ulivyo. Ganda babu.
Utulivu tu familia, nimetulia kama unavyokaona, nimepoa tu hapo nchizi. Alafu familia mfukoni na big G tu zina la maana, yani hapo uchwala uchwala tu. Ni acha bana.
Kausha.
Ah, familia we.
udangaji, umalaya na wizi, umbea ndani ya Betriro, Betriro.
Tufike hatua tuelewane. Hii nyumba mmeigeuza nini Kaziru? Maana sielewi nyumba yangu mmeifanya sijui ni guest, sijui mmeifanya ni bar, sijui mmeifanya ni kanisa, sijui shule, yaani hata haieleweki. Sasa nimeona mambo yasiwe mengi. Turudi kwenye mikataba ambayo tulikubaliana hapo mwanzo. Tukae turejee kwenye mikataba tuangalie ni nini ambacho tunataka kukifanya. Sio kila mtu anajifanyia kitu anachokitaka. Haya, sikiliza, tuanze na wewe. Unanisikia? Sio roji kile chumba. Ukitaka kambunda zako peleka kule. Kuna sehemu kule Chokobe hadi 2000 2. Showtime unapata. Sitaki kuleta wanawake wa ajabu ajabu humu ndani kwangu. Unanitia mikosi nyumba yangu, unaitia mikosi. Sitaki. Tunakuja haya wewe. Wewe sielewi kazi. Wewe ni mwanamke, ni mwanaume, ni kijumbe, ni nini? Maana humu ndani nakuja nakuta wanaume sijui karibia sita. Karibia saba. Una pumzi gani wewe? Eh? Unajua fero humu munju. Utakuja kufia humu ndani kwangu. Utakuja kunipa kesi. Sasa sitaki hizo tabia humu ndani kwangu. Umeshindwa kukaa kwenye nyumba yangu, ondoka. Kwani lazima nyumba zipo nyingi huko? Haya wewe binti Mrokole. Naomba unisikilize kwa makini wewe. Nimeshapokea kesi zako zaidi ya 15 kwa wiki moja. Napokea kesi nyingi tofauti tofauti. Unaleta watu wa ajabu ajabu hapa ndani, mnaanzisha maombi yenu hadi saa 8 za usiku, mnapigia kelele wapangaji wenzenu, hawalali kwa amani kwa ajili ya maombi yenu. Sasa sitaki hizo issue. Kuanzia leo sitaki. Unataka kuhubiri, usijui unataka kufanya nini? Tafuta sehemu. Makanisa yako kibao, mnaweza mkaenda kuabudu kwenye makanisa mengine. Kwani lazima msalie hapa nyumbani kwangu? Mimi nimepangisha nyumba za wapangaji, sio kanisa hili. Msinichange akili. Haya na wewe, nimekuambia hiki ni chumba kimoja, nimekupa chumba. Haya, hujamaliza hata wiki umeshatengeneza hadi grocery. Kwa hiyo sasa hivi sielewi nimekupangisha grocery au nimekupangisha chumba? Eh? Sasa sitaki ijulikane kama unataka kulipia chumba na grocery, ulipia chumba na grocery. Vijulikane. Haya, kuna yeyote mwenye swali au nifunge kikao changu niondoke?
Upande wangu mimi, huwezi ukaniambia kuwa nichukue wanawake niwapeleke roji wakati chumba ninacho. Hizo habari za wapi alafu nalipa kodi? Sikia sasa mzee wangu, wewe ukitaka nihame hapa hapa nyumbani kwako, toa nyumba yako niachie vitu vyangu hapa.
Wewe usinipangie mimi cha kuposti, unasikia? Hapo nilikuona Kaziro. Angalia mikalile hiyo uliokaa. Yaani najua kabisa umekaa hivi umetandama kama vile unasukuma. Eh? Nikajua kabisa wewe kiburi, jeuri, afu usiniletee jeuri kwenye nyumba yangu. Huwezi kuniambia mimi nitoe nyumba yangu kwa ajili ya vitu vyako. Vitu vyako na nyumba yangu nini kimekuta mwenzake?
Sikia mzee, mimi nimefunga genge langu kwa sababu nakuheshimu kwa kikao chako. Kwa ujinga ujinga wako unaoleta nitakuchafua dakika mbili.
Chuka Kaziro. Manya wapangaji hapa kama hii mkazi wangu. Yaani mke wangu sijui aliwatoa wapi wapangaji wa design hii. Sasa huyu naye sijui anakula bange, sijui anazinyonya, sijui anazinywa kwenye juisi. Haya, kuna mwingine yote mwenye swali?
Mimi hapa baba mwenye nyumba. Kuhusu washirika wenzangu, kiukweli huwa tu tunakujaga kusali. Wakila ukimaliza huwa wanaondoka.
Chweka mkure, hebu nitolee macho yako ya huruma na machozi ya airport. Wewe wale watu wako wakikaa hapa hivi mkimaliza kusali hawaendi chooni kule. Hawaendi chooni, wananisaidia mimi kunyonya kile choo. Au unajua mimi nalipa shilingi ngapi gari la taka? Sasa siwataki wale watu wako. Nishakwambia wakusanye wapeleke sehemu nyingine, sio hapa. Hizi nyumba za wapangaji sio kanisa. Kuna mwingine?
Hivi kwanza nikuulize kitu mzee. Kwani unavyotupangia masharti unatupa kula sisi? Au kodi yako unajua tunapata wapi? Wewe unatupunguzia mambo mengine.
Afu nilikuona wewe na bado kuna hela yangu nyingine ninakudai wewe.
We mzee unanidai saa ngapi? Sijawahi kudaiwa na sijawahi kukopa, unikome.
Haya, tufanye sikudai. Ehe, kuna mwingine?
Baba mwenye nyumba, mimi nataka kuongea swala la grocery. Mimi na Yesu tushakubaliana. Sasa mbona unanigeuka? Au kwa sababu umeona watu?
Sasa wewe sawa, wewe makubaliano yetu yapo, lakini sasa wewe ndio ulivichanganya. Wewe kwa nini umlete yule jamaa tena hapa? Makubaliano yako vile vile, kama utakubaliana na mimi, yule jamaa simtaki aje hapa.
Mimi hapa nimekuja kupanga. Usinipangie mtu wa kuwa naye. Si umeelewa?
Msinichanganya akili bana, mtaka kunichanga magezi yenyewe. Yaani nyumba ya kwangu mwenyewe, alafu mnitese nyewe wapangaji wa wapi jamani? Kama mmeshindwa kukaa nyumbani kwangu, muhame. Kikao nimekifunga rasmi.
Baba mwenye nyumba anadai kodi, kama una kodi anataka mapenzi, kisha toa pesa na kudai kodi. Udangaji, umalaya na wizi, umbea ndani ya BETRI LOW, BETRI LOW. Hakuna wafadhali, so mkubwa so
Choka baba wapangaji beja kunyitanya. Wataniua jamani hao wapangaji. Sijui nimewatoa wapi. Sijui niwapige window wote niwamwage, nibadilishe wapangaji.
matukio kila kukicha, kila siku linazuka jipya.
Mama mjumbe.
Habari yako?
Salama kwema.
Salama kabisa. Sasa mama mjumbe, nisikilize.
Haya, nakusikiliza.
Yalopita si ndwele, tugange yajayo. Nazungumzia lile lililotokea juzi pale kwenu. Sikiliza mama mjumbe, nikwambie. Unajua tangu nianze kukuona mama mjumbe na kukufahamu, nimegundua kumbe wewe ni mwanamke mzuri sana mama mjumbe. Sasa nashangaa kwa nini unajikita kwa mjumbe unatuacha sisi raia wema. Mama mjumbe, mimi nimetokea kukupenda.
Kumbe BETRI roho, kumbe BETRI roho. Oh. Huku kwetu mtaani BETRI roho, kila kukicha songo mbingo.